Sasa kwa nini ukikataa wakati ambapo umepata majina ya Allah wanagawana na Muhammad? Imekulemea hiyo hoja. Sasa baada ya hoja kukulemea, ikabidi sasa msitu wa kujificha ni kukataa kitabu. Naomba wewe shehe ambao naona kama kidogo umesoma, naomba ushike hizi vitabu. Hizo vitabu ni genuine. Hizo vitabu kwanza zinabeba hadithi kudus, yaani hadithi ambazo hazijaandikwa kwenye Qur'ani, lakini ni za Allah mwenyewe. Wewe unasema nini? Tena huyu Allah wenu ni Muhammad. Kwa nini ukisoma hapa ndani Muhammad anaitwa majina ya Allah? Sasa toka hapo nione, toka hapo. Si usikatae kitabu, tetea kitabu maana ni cha kweli, hicho kitabu kiko hapo. Hey, sasa we angalia hapo, fanya vitu fulani hapo. Lakini kuna vitu zingine ambazo nataka nisome hapo ndani bado. Bado kinyang'anyiro kinaenda, lakini kabla sijaenda huko ninakuanzia kwenye ulianzia kwenye Qur'ani, ukaambia msomaji wako Qur'ani moja moja. Naye akasoma maelezo ati ni Qur'ani. Kwa kweli hiyo ni Qur'ani ulisoma ama ulisoma maelezo? Kwa nini hukusema Qur'ani moja moja maelezo? Kwa nini? Ulisoma maelezo, hakuna Qur'ani moja moja inasema hivyo. Ni maelezo hiyo haya. Mbona mnadanganya Waislamu kama jua linawaka? Sasa kitu ambaye na mimi nataka nikusomee hiyo maelezo uliyosoma. Si ulisoma maelezo ya Qur'ani moja moja, na mimi nasoma maelezo ya Qur'ani 780. Soma sasa tusikie.
Qur'ani 7.
Ati hakuna mwingine anaitwa Allah, hakuna. Mimi nakuonyesha mwanamke anaitwa Allah, nakuonyesha ndani ya Qur'ani. Sikiliza hapo.
Qur'ani 780
Ndio huyo mwanamke hapo anaitwa Allah. Soma hapo, soma maelezo yenye alisoma.
inasema hivi: na katika walioharibu utakatifu wa majina ya Mwenyezi Mungu ni hao Makuraishi na Waarabu wenzi wao waliokuwa wakiabudu masanamu wakiwaitakidi kuwa ni waungu wanawake, ima wake zake Mwenyezi Mungu na watoto wake.
Nini? Tuende. Ni hao Makureshi? Ndio. Nani? Ndio. Ndio. Hey. Ndio. Ndio.
Walichukua jina la Mwenyezi Mungu
Walichukua jina la Mwenyezi Mungu la Allah.
la Allah,
Tuendelee. Hey.
yani Mwenyezi Mungu,
Yani maliza. Nani?
wakampa sanamu lao la kike
Nani? Kumbe kuna sanamu la kike linaitwaje hapo?
Allah.
Sasa hii Qur'ani na hiyo umesoma. Sasa gani tufuate sasa? Huyu ni mwanamke anaitwa Allah. Hey, jina Allah haliwezi likaita mtu mwingine. Ndio huyo mwanamke nimekuonyesha hapa. Anaitwa Allah. Ama ndio Allah wenu? Alafu akaja akajitetea ati ya kwamba oh, si unajua sasa wewe kile ambao umefanya Muhammad hawezi akaitwa hivyo. Sio mimi nimesema, ni vitabu za Muhammad zimesema, sio mimi. Alafu ukakuja ukasema hapana, Allah ameumba mwanadamu. Tena ukasema ameumba mwanadamu, amesema kwa udogo, si ni kweli?
Ndiyo
Sasa nichukulie hii, kuja na hii ukatae. Unaona hii inaitwa asili ya uongofu. Hii inaongelea sababu nusuru ya aya. Kwa nini aya iliteremka? Hebu nisomee ukurasa wake wa 60 na ngapi? Wa 185. Asili ya uongofu.
185 inasema hivi katika ukurasa wake wa
Ndio. Ndio. 57. Soma 157.
157
Ndio. Sasa utuambie huyu Allah kwani aliumba mtu kwa wewe umesema umesoma Qur'ani akasema ameumba kwa udongo. Sasa msikie, alafu nikuonyeshe kitu kingine. Allah anauba kalamu, kalamu. Nitakuonyesha sasa, soma hiyo.
aya ya 8: hakika yeye Mwenyezi Mungu aliyekuumba hapo mwanzo kwa toni la maji ya manii
Ndio. Hey. Maliza. Atakuwa tone ya nini? Maliza.
yaliyo dhalili, ukawa mtu kamili.
Ndio. Kumbe huyo tena anasema aliumba kwa tone la, na huyo alisema aliumba kwa nini?
La manii kwa udongo wenye kuvunda.
Hii dini ya Uislamu ukiona mtu wako uangalie vizuri kama wako soma. Hebu nipe kitabu kinaitwa Minhaji Muslim. Minhaji Muslim, Allah ameumba kalamu. Ameumba kalamu ukurasa wa 93. Ameumba kalamu hii kalamu hii Allah.
Wewe unajua kusoma Minhaji Muslim?
Shehe, sasa wacha nikuonyeshe Minhaji Muslim iko hapa na kusomea alafu nakupa.
Unajua kuisoma?
Unaona sasa unadugwa kabisa wewe, lazima tukubatize na wewe utakuwa mchungaji mzuri kanisani.
Ukurasa wa 93.
93.
Katika ukurasa wa 93 katika kitabu kinaitwa Minhaji Muslim ya Shekhe Abubakar Aljazair inasema hivi katika 93 yake inasema, katika 94, Inasema hivi, ni kauli ya Mtume.
Ndio. Ndio. Ndio, anasemaje? Ndio. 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 Ehe. Ni kauli ya Mtume.
Cha kwanza alichokiumba Allah
Cha kwanza alichokiumba Allah hata ni nini?
ni kalamu, ni kalamu, kalamu.
Kumbe Allah aliumba kitu ya kwanza nini? Haya, mpe huyu imamu, mpe huyu imamu hiyo ndio hiyo Minhaji Muslim. Kama inasoma na miujiza, tumesoma na miujiza ndio hiyo. Ukurasa wa 94 soma. Alafu akaja akasema hivi katika Yohana 5:37 akasema Mungu wa kweli sauti yake haisikiki. Na msomaji wake akamsomea vizuri ya kwamba yule Mungu anayesomwa katika Yohana 5:37 anaitwa Baba. Sasa mimi naomba munielezee, Allah ni baba wenu? Ni baba yenu, utakuja upite hapo. Ya pili, andiko limesema sauti ya Mungu hamkuisikia. Si sauti ya Mungu hatukusikia. Kuna wale hawajasikia sauti ya Mungu, lakini si kusema ya kwamba sauti ya Mungu haijawahi sikika. Mungu wenu ndio sauti yake hamjui, anaongea Kikamba, anaongea Kigiriama, ni vile tu mnamwekelea Kiarabu. Urogo, hamjui sauti yake, hamjui. Lakini sisi wa Kristo tunaposoma Biblia, hebu nisomee kitabu kinaitwa Petero wa pili, Petero wa pili 1:17. Mungu wetu aliongea na watu wakasikia sauti yake. Lakini kuna watu ambao wanaabiwa na Yohana sauti yake ninyi hamjasikia.
Na wewe pia ukamsikia?
Mimi wakati huo Yohana akiwa akisikia, mimi nilikuwa
Eh.